Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha tena kuwa kwenye TV Neno la Uzima jioni ya leo. Tunasema jina la Bwana libarikiwe sana. Ndugu msikilizaji, hii ni TV Neno la Uzima, TV yangu, TV yako, TV yetu sisi sote. Na tunawakaribisha Wakristo wote, karibu sana kufata vipindi kwenye TV Neno la Uzima. Na kwenye TV Neno la Uzima tuna vipindi vifuatavyo. Tuna kipindi cha kuhimizana katika safari ya kwenda mbingu. Tuna kipindi cha mahistory na tuna vipindi vingine ambavyo vinakuja huko mbeleni baadaye. Mungu atubariki sana. Na leo hii tuna wageni wetu ambao wameona vyema kututembelea kwenye TV Neno la Uzima, na tutaenda kumtambulisha umoja umoja. Na kabla ya kutambulisha umoja umoja, nitajianzia kwanza mimi. Kwa jina naitwa Mchungaji Esther Tunda. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Living Water of the Valley Church. Hiyo ndiyo majina yangu. Na bila kwenda mbali ninaenda kumkaribisha mama hapa. Karibu sana mama kwenye TV Neno la Uzima. Ndugu msikilizaji anakusikiliza na anatarajia kitu gani ambacho utakachomwambia jioni ya leo. Na kabla ya kumwambia jambo utaenda kujitambulisha. Karibu sana.
Nawabariki katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Mimi ni Mama Kiza, Mama Presidenti. Mimi ni Mkongomani. Nimetokea katika nchi ya Uvira. Ni mama, nimeolewa na mume mmoja na watoto. Kwa hiyo nashukuru sana kufika kwenye TV Neno la Uzima katika siku ya leo. Namshukuru Mungu.
Amen, amen. Huyu ni Mama Kiza, Mama Kiza Lambert, Mama Presidente kwenye kanisa la Living Water of the Valley Church. Na kama vile amejitambulisha, yeye ni mama muolewaji, ana mume na ameokoka. Karibu sana kwenye TV Neno la Uzima. Mungu akubariki sana Mama Presidente. Amen. Basi hapa karibu yangu ninaye mama, naye atajitambulisha. Karibu sana mama, ndugu msikilizaji anakusubiri na anasubiri kile ambacho utakachomwambia jioni ya leo. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe, wandugu wapenzi.
Amen.
Na mimi kwa jina naitwa Wabiwa Roza, ni mama president wa kwaya Upendo mu kanisa ya Living Rock. Na mimi natokea Uvira, na mimi ni mama wa watoto wawili. Bahati mbaya kwa sasa niko single, mume wangu kafariki Afrika. Hapa Marekani niko mimi mwenyewe na watoto wawili. Na yote nayaachia Mungu.
Amen. Karibu sana mama Wabiwa. Ndugu msikilizaji, huyu ni mama Wabiwa, mama president kwenye kwaya Upendo. Ameokoka, anasema kwamba alikuwa ameolewa na ana watoto wawili, lakini kwa bahati mbaya mume wake akawa ametangulia na sasa ameishi peke yake. Kwa hiyo mama presidente, karibu sana kwenye TV Neno la Uzima. Na ndugu msikilizaji kabisa anakaa kwa makini akisubiria kwa furaha na shauku kubwa kile ambacho umemletea kwenye TV Neno la Uzima. Basi ninaye mama hapa, karibu sana mama kujitambulisha kwenye TV Neno la Uzima. Karibu sana na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ya, mimi naitwa Fatuma Kalunga, kwa jina maarufu nyingine naitwa Rosi.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa maana ni mwaminifu tena ni mwema. Ya, mimi ni mgeni kutoka Syracuse, New York.
Amen.
Nimefurahia kuhamia hapa Arizona. Ya, nafurahi sana kuona wandugu wapendwa mahali hapa.
Amen.
Nafurahi sana kuona kazi ya Mungu gisi mnaifanya wandugu.
Amen.
Nafurahi sana kuona gisi mko umoja na upendo.
Amen.
Nasema Mungu awabariki kwa hiyo.
Amen.
Ya, mimi tena ni mjakazi wa Mungu.
Amen.
Niko mama wa watoto watano, nina mume.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa maana ni mwaminifu.
Amen.
Ya, nafurahi tena kwa kipindi kama hiki na Mungu aendelee kuwabariki.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Karibu sana dada Fatuma, mjakazi wa Mungu kwenye TV Neno la Uzima. Huyu ni dada Fatuma ambaye ni mgeni, ametoka New York na amehamia hapa katika mji wa Arizona, na amejisikia furaha kabisa leo kutembelea Neno la Uzima TV, na kitu ambacho kimemvutia umoja, ushirika na upendo kama vile anavyotoka kukwambia. Mama Fatuma, karibu sana, Mungu akubariki. Najua ndugu msikilizaji anatarajia kitu kutoka kwako jioni ya leo.
Amen.
Na bila kwenda mbali, Mama Presidente wa kanisa la Living Water of the Valley Church, Mama Presidente wa kwaya Upendo, Mama mjakazi wa Mungu Fatuma. Ninayo swali, ni kitu gani ambacho kimewafanya muweze kutembelea TV Neno la Uzima jioni ya leo? Karibu sana kwa yule ambaye anayekuwa na jibu, karibu sana.
Ni juu ya tunataka patia wandugu zetu mashauri zaidi kwa wale wa single mother wenye hawana waume. Ndio tunashauri kidogo ya kutaka kuwashauria juu ya kuwapa maisha bora ya kuishi mu Yesu.
Amen, amen. Mungu akubariki sana Mama Presidente wa kwaya Upendo. Mama Presidente wa kwaya Upendo amesema kwamba kitu kinafanya atembelee TV Neno la Uzima, lengo lake kubwa ni kuhusu kushauri wa single mother, aidha wa mama ambao wasiokuwa na waume. Anataka kuwashauri waishi maisha bora ya kuishi ndani ya Yesu Kristo. Mama Presidente, Mungu akubariki sana. Acha tena niulize Mama Presidente wa kanisa la Living Water of the Valley Church. Mama Presidente, ni kitu gani ambacho nawe kinakufanya utembelee Neno la Uzima jioni ya leo?
Mimi nilikuwa nasikia kweli na nilikuwa bado sijatembelea, lakini kwa siku ya leo Mungu amenijalia nitembelee. Mimi kitu haswa kimenitia leo kutembelea ni kwa sababu nyumba nyingi zinavunjika. Kuhusu sisi wanawake wenye kuolewa na wanaume wenye kuoa, unakuta vitu vingi vinaharibika, na ndio maana leo tunataka kuwazungumzia neno kidogo, tuchangie mimi na wewe.
Amen. Mama Presidente, Mungu akubariki sana. Ndugu msikilizaji, huyu ni Mama Presidente anaitwa kwa Mama Kiza Lambere. Haleluya. Na lengo lake kubwa kutembelea Neno la Uzima TV. Yeye ameona ya kwamba ndoa nyingi zimevunjika, wa baba wa mama wameachana, na ndio maana imemfanya kutembelea Neno la Uzima siku ya leo ili kwa kuweza kuleta ushauri. Tafadhali sana ndugu msikilizaji, usitoke kwenye TV yako. Ninajua utapokea mambo mazuri ya kuhimizana katika safari ya kwenda mbingu. Hiki ni kipindi cha kuhimizana katika safari ya kwenda mbingu. Mungu akubariki sana Mama Presidente. Acha tuende kwa Mama Fatuma. Mama Fatuma, ni kitu gani ambacho kimekufanya uweze kutembelea TV Neno la Uzima jioni ya leo?
Ya, nimefurahia sana kwanza kwa ajili ya kipindi hiki. Ni kipindi kinatia wamama mioyo, kwa maana ukifuata sana kipindi hiki utapata jambo lizuri na maisha yako inaweza kubadilika.
Amen.
Kama ulikuwa na maisha ya kudharaulika wala maisha ya kurudi nyuma ya kukuponza, lakini kupitia kipindi hiki najua utafaidika kitu.
Amen. Amen.
Ya kitu mimi nafurahia sana kipindi hiki tunakuja kuona wamama wengi kweli wanaacha waume zao, wengine wanakuwa ni wasingo, lakini wanashindwa gisi ya kujikamata ndani ya Yesu, wanashindwa gisi ya kumjongelea Yesu, sababu wanasema mimi niko single mother.
Amen.
Unaweza kuwa uko single mother, lakini ukimpatia Yesu maisha yako, ukimpatia Yesu akili yako na roho yako, najua kama Yesu atakuwa upande wako.
Amen.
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 Mimi naweza nikawapatia example kidogo tu. Nilitoka Afrika, nilikuja hapa, nilikuja niko peke yangu na watoto watano. Tena watoto walikuwa wadogo sana.
Amen.
Nimefanya separation na mume wangu miaka 4. Maiyo miaka 4 nilikuwa sina mume. Na kuambia ndugu yangu msikilizaji uko hapa, nimekaa kwa hiyo miaka 4 sina mume. Mume wangu alikuwa ni Yesu.
Hallelujah.
Nilikabidhi maisha yangu Yesu.
Amen, amen.
Nilikabidhi akili zangu Yesu. Yesu alikuwa mtetezi wangu. Yesu alikuwa uzima na ukingo wa maisha yangu. Amen.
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 Niliendelea kwa magoti na mpaka gisi mume wangu alikuja. Unaweza kuwa uko single mother, hauna mume. Mungu ana njia nyingi ya kukupatia mwanaume.
Amen.
Amen.
Mungu ana njia nyingi ya kukukatia njia penye hakuna njia.
Amen, amen,
Amen.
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 Mume wangu alitoka Afrika, alinifuata hapa.
Amen.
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 Alifika hapa leo tunalea watoto. Alikuja alikutana watoto wamekuwa.
Hallelujah.
Usivunjike moyo ndugu yangu uko hapa. Usikate tamaa. Wala usiwe na mawazo sema tu niko single mother acha niende hovyo. Hapana. Jipatie moyo, patie maisha yako Yesu ili aweze kukusaidia.
Amen.
Utakapo kumpatia Yesu maisha yako, najua kupitia wewe na wengine watapata mafanikio kupitia wewe. Na Mungu awabariki.
Amen. Mungu akubariki sana mjakazi wa Mungu Fatuma.
Amen, amen.
Kwa kweli mama, umeongea pointi la muhimu sana. Mungu akubariki. Ndugu msikilizaji, Aliyekuwa na sikio na sikie neno Roho aambia makanisa. Maandiko matakatifu inatuambia kwamba watu wa Mungu tumeangamia kwa ajili ya kukosa mashauri. Na kwa kweli hii ni shauri kubwa ambayo mtumishi wa Mungu, Roho wa Mungu amemtumia kwa kuweza kuishuhudia kwenye TV Neno la Uzima, ili wewe ambaye uliye single, ambaye labda umekata tamaa, ili uweze kujipa moyo kwa sababu Mungu anaishi. Wakati mume wake alikuwa Afrika, yeye alimtegemea Mungu na kuomba Mungu, na Mungu alimfanyia makuu na maajabu, na mume wake akawa amefika. Sikiliza ndugu msikilizaji kwa makini sana, ninajua utapata kitu kwenye TV Neno la Uzima. Basi acha nirudishe tena swali kwa mama president wa Kwaya Upendo. Mama president wa Kwaya Upendo, ni kitu gani ambacho wewe umeona kwa single mother? Aiza udhaifu gani ambao wewe kama single mother umeona kwa single mother na unataka uwaambie nini katika hiyo udhaifu? Karibu sana na Mungu akubariki.
Nashukuru mama kwa kunipa nani fursa kwa muda huo kwa kusogelea TV Neno la Uzima. Yenye niko na hayo machache ni kupatia wasingo maza mashauri wamtegemee Yesu.
Amen.
Mwa Yesu muko mume mzuri, kwa Yesu utapata kila kitu.
Mm. Mm.
Usikate matumaini juu uko single maza wala hauna mume, ukate matumaini na ujiache ovyo na uende ovyo.
Mm.
Aseme hivi mimi ni sina bwana nini uhangaike? Hapana, tegemea Yesu na Mungu atakupatia mume mwema na atakupatia kila kitu kenye uko na haja ya moyo wako. Lakini kuko wengine wa single maza anakata tamaa, na ile kukata tamaa anaenda ovyo. Atakutana mume wa mtu anataka atende naye vitu visio maana ili yani ajijui kwanza, wala akamate ile nani maisha yake kwanza, yani maisha yake anaitia muhatari.
Mm.
Kitu ya kwanza unamnyanyasa mwenzako. Yani kitu ya pili, kama uko mu Yesu hautajua maisha gani utaishi, utaishi maisha moja yenye haiko sawa. Lakini kama uko mu Yesu, mulilie Yesu, Yesu atakupatia mume mwema, atakupatia maisha mazuri, atakupatia watoto wazuri na kila kitu kizuri kama uko mu Yesu.
Mm.
Lakini kama hauna mu Yesu, maisha yako itakuwa ya kuhangaika. Mara kesho utasikia wanakufumania na mume wa mtu, mara kesho kilomba right, yule mwenye anakupatia right njoo unamgeuza kuwa mume wako. Mara mtoto mdogo mwenye aungesemaka nayo maisha yako anapenda kudharau. Unakutana ba mama, utakutana mama iko na miaka 40 anaenda kutongozewa na mtoto wa miaka 15, miaka 20. Juu ya nini? Ya kukosa Yesu.
Mm.
Lakini kama uko na Yesu, unamtegemea Yesu, Yesu atakupatia kile haja ya moyo wako.
Amen.
Na yenyewe naweza kushauria wasingo maza, mutegemee Mungu, yaani msikate tamaa, omba Mungu, Mungu atakupatia kile kenye unalilia. Lakini kama umtegemee Mungu, maisha yako itakuwa ya ovyo, utabaki unanyanyasa wenye wako mabunyumba zao, yani utakosa, yani unajua kitu ya kwanza, kama hauna mume, ukienda tongozewa na mume wa mtu, gisi ule mwenye mume wake iko nalia na nungunika, hiyo ni laana kubwa kwako na maisha yako itabakia maisha yenye kuhangaika. Lakini ukitulia mu Yesu, omba Mungu, Mungu atakupatia ndoa yako ya heshima na adabu, na utapendeza na utakuwa sawa. Yenye naweza kukushauria wandugu wapenzi, mimi sina mume lakini naishi mu Yesu, napendeza, nakula mu
Hallelujah.
Amen.
Yesu, nalala mu Yesu, maisha yangu naikabizi Yesu, na nakitumaini Yesu atanipa mume mwema na
Amen. Amen.
Amen.
sitazaraulika na mtu wowote juu siwezi kusema na mume wa mtu.
Amen.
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 Naikaa mu Yesu na mimi najua Yesu ndio mume wangu.
Amen.
Amen.
Na mimi ndaweza kushauria wote wale, maanake popote mulipo, wandugu wapenzi wenye hawana waume, tegemeeni Yesu. Yesu atawapanguza machozi.
Amen.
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 Mungu akubariki sana mama presidente wa Kwaya Upendo. Kwa kweli Biblia inasema na wote waliompokea Yesu Mungu amewapa uwezo wa kufanyika kwa watoto wa Mungu. Tunashukuru sana kwa maneno ya hekima na busara ambayo wewe kama mtoto wa Mungu ambayo Yesu ameweka ndani ya kinywa chako jioni ya leo. Kwa kweli umeongea sana pointi la muhimu. Ndugu msikilizaji, nafikiri umejisikilia mwenyewe, sina la kuongeza wala la kupunguza.
Na ninaendelea kuambia tafadhali sana usiende popote, kaa tu hapo hapo, endelea kufata TV Neno la Uzima. Na hiki ni kipindi cha kuhimizana katika safari ya kwenda mbingu. Na katika muda na wakati huu, ukiwa na swali yoyote, tafadhali piga simu yako kwenye namba hii 602-367-9608. Karibu sana kwenye TV Neno la Uzima. Na bila kwenda mbali, ninaye mama presidente, mama kiongozi wa mama kwenye Living Water of the Valley Church. Mama presidente, wewe kama mama umejitambulisha kwamba unaolewa. Ni kweli unaolewa. Mama presidente, unafikiriaje kuhusu swala hili ambalo mama kiongozi wa kwaya Upendo anatoka kulizungumza katika muda na wakati huu? Karibu sana mjakazi wa Mungu.
Narudi tena kumshukuru Mungu. Mama kiongozi wa kwaya amesema vizuri kabisa. Unakutana hapa ndoa nyingi ziko zinavunjika kuhusu kwanza sisi wa mama. Narudi kwanza kwa sisi wa mama. Unakutana kwanza sisi wa mama tulipofika Marekani ikakuwa sisi njoo wa bwana. Wa bwana umekuwa njoo wa bibi. Unakutana hizo kwanza hizo zinaisha fanya nini? Zinaharibu mandoa. Nafikiri kama sisi tumetoka Afrika tunapaswa kukamata mila yetu ya Afrika. Tujue tu kama mwanaume ni kichwa ya nyumba.
Amen.
Hicho ni kitu cha kwanza, na naambia wamama waolewaji tujirekebishe ndani ya manyumba yetu. Kitu cha pili kinavunja maujumba hapa ni hao wa single mother wenye wako wanakuja hawana wa bwana. Leo utamsikia ni mgeni kafika, unasema hapana, nenda nikatizame ule mgeni. Kumbe hutojua kama ule mgeni ni chui. Wanakwenda kumtizama mgeni, sikazi na chakula mtambebea juu kawaida watu wanaenda kutizama wageni, unawabebea hata chakula nini. Kumbe siku unaona hana gari, unasema wewe mwenyewe kuna gari, watu ngoja mume wangu ende msaidie huyu mtu kwenda kufanya nini, kwenda kuemea. Wanakwenda kuemea na mume wako. Yenyewe wanazungumza huko wewe hutojua. Unasikia kesho simu unibebe kwa appointment. Bwana ule anakwenda tena anakuwa haraka sana. Na ukitaka kujua kama huyo mume wako ameshaanza kufuata nje, wewe mwenyewe utamjua kwa vitendo vyake.
Amen.
Mwanamume ule akishasikia tu simu ya kwenda kwa appointment wala kwenda kumwemelesha, hata ulikuwa ushamtilia chakula kumeza, baba ule anakuwa wasiwasi na mkaba atauvalia nje. Ujue kama baba huyo amekuwa ameshaanza kufuata nini nje.
Amen.
Na unakutana sasa wamama wanakuwa hapa, hawezi kufuatana mume wako kwa kisiri, yeye ndio anajitambulisha anakuwa mke wa ndani. Na wewe ulikuwa mke wa ndani unageuka hawara. Sasa sisi kifupi cha maneno tunaomba wamama waingie kwenye Yesu. Yesu anaweza kila kitu. Kama ulikuja una mume, mume wako alikuwa alimwacha Afrika, fanya nguvu yote iwezekano umuitishe mume wako, atakuja.
Amen, amen.
Hata na mimi pia nilikuja sina mume, alikuwa alibakia Afrika, lakini nilikaa kwa maombi, tulipiga magoti. Baada ya mwaka mume wangu alinikuta hapa na akanikuta niko sawa, nimelea watoto, nimelipa nyumba, mabile zote alizikuta ni sawa. Na mpaka alifika hapa alikuwa ananisikilia hata huruma kwa kutazama mabile ninalipa.
Amen. Amen.
Kwa nini? Juu tulitia, maanake tulimkabidhi Yesu maisha yetu. Na wewe mama mwenye uko na ile tabia, rudia kwenye Yesu, umkabidhi Yesu maisha yako. Uache kukera mwenye mume wake. Juu hapo unapomkera ni mwenyewe iko na masikitiko sana katika ndoa yake. Utapata lawama, utapata laana, barabara ungebeba baraka utabeba laana.
Baraka.
Sasa kwa hiyo wamama, jikaribisheni kwa hiyo tabia na Mungu atawabariki.
Amen, amen.
Amen, amen. Mama Presidente, kwa kweli unataka kunitosha machozi kwenye macho. Kwa kweli mama, Mungu akubariki, umeongea pointi la muhimu. Ndugu msikilizaji, hii ni kipindi ya kuhimizana katika safari ya kwenda mbingu, na aliyekuwa na sikio na sikie neno Roho ambia makanisa.
Amen.
Hili neno ambalo unalisikiza kwenye TV Neno la Uzima ni maneno ya ushauri ambayo inatoka kwenye vinywa vya watumishi wa Mungu. Ni maneno ambayo inatoka na nguvu na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Na ninakusihi sana usitoke, uendelee na kusikiliza TV Neno la Uzima. Mama Presidente, Mungu akubariki sana. Acha tena nirudishe swali kwa mjakazi wa Mungu Mama Fatuma. Mama Fatuma, nataka nikuulize swali. Kwa wale wa mama ambao wamenyang'anywa waume zao, unawashauria wafanyeje wakati ameshanyang'anywa mume wake, unamshauria afanyeje? Karibu sana mjakazi wa Mungu.
Mungu akubariki kwa swali yako.
Amen.
Ya, kwa maana Biblia inasema ukisoma Mithali, Biblia Sema mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, na mwanamke mpumbavu abomoa nyumba yake mwenyewe.
Mm.
Amen.
Amen.
Kama uko mama wamekunyang'anya mume wako, tumeona dunia nzima kwa sasa hivi imeharibika.
Mm. Mm.
Tunaona ni mwanaume mmoja kwa 10 mwenye haendi nje.
Mm.
Lakini wewe mama, kama umepata bahati ya kumjua Yesu, Yesu ndo atakuwa uzima wako na kinga maisha yako.
Mm. Amen.
Inabidi ujiweke mikono ya Mungu sana, ili Yesu aweze kukupigania hiyo vita.
Amen. Mm.
Mume wako anaweza kwenda nje, mume wako anaweza katongoza.
Mm.
Ukibaki kumagoti kule penye ataenda, hatakuwa na amani, hatakuwa na raha.
Mm.
Amen.
Amen.
Najua Mungu atamleta kwako tu.
Amen.
Usipayuke payuke na kusema mume wangu ameenda nje, acha mimi niende hivi.
Mm.
Hapana, utabomoa nyumba yako mwenyewe.
Mm. Amen.
Jenga nyumba yako, nyumba yako uitie mikono ya Yesu.
Amen. Amen.
Yesu atakusaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amena.
Inawezekana mume wako asiwi siku haendi nje, akawa na zingine tabia.
Mm. Mm.
Amen.
Amen.
Zingine tabia zikakusababisha uachane na mume wako.
Mm.
Lakini Yesu ndo anajengea mwanamke. Yesu ndo anajengea nyumba, anataka kujengea nyumba.
Amen. Amen.
Si weye.
Hallelujah.
Yesu peke yake tu.
Mm.
Ukijiweka mikono ya Mungu, yeye ni msaada wa kila kitu.
Mm.
Acha nikupe example kidogo.
Amen. Mm. Mm.
Niliishi maisha mimi na mume wangu.
Mm.
Niko na mume wangu sasa hivi karibu miaka 15 na sita. Mume wangu naweza nikamshuhudia na mbele ya Mungu.
Hallelujah. Mm.
Sijawahi kumsikia anatongoza nje.
Mm.
Huu ni ushuhuda nawapatia, ilinifikia mimi.
Mm.
Samahani, napatia ushuhuda kwa maana wenyewe wapate kufarijika.
Amen. Amen. Amen.
Miaka hii namnekana mume wangu sijawahi kumsikia anatongoza, ndugu yangu hapa ni shahidi.
Amen.
Ndiyo.
Lakini mwanamume wangu alinifanya hivi.
Mm.
Alinitoa jasho.
Mm.
Nafikiri wandugu zangu wanajua kuna wabi hapa.
Mm.
Niliishi na mume wangu maisha ya shida, kunitukana mbele ya familia yake, kuniambia kwa mwanamke gani wewe nilikutoa kujalala.
Mm. Mm.
Wewe una wakwenu, wewe nilikukuta kuyalala.
Mm.
Nilipita muziki moja yenye sijawahi kuona.
Mm.
Lakini nilikuwa magoti.
Hallelujah.
Amen, amen.
Niko na mimba ya miezi 7.
Mm.
Sara wangu ni mtoto wa mwaka mmoja, mwingine mtoto wa miaka 3.
Mm.
Bwana ananifukuza na familia yake.
Mm.
Lakini nakimbilia kwa kanisa.
Amen.
Yesu ndo alikuwa msaada wangu.
Amen. Amen.
Naenda mimi roho yangu imeshaumia, nasema bwana mimi namuacha. Kwa ajili ya nini?
Mm.
Familia ya mume wangu ilikuwa hainitaki.
Mm. Mm.
Lakini Yesu akaniambia ule ndio mume wako.
Amen. Hallelujah.
Nazaa watoto wote wanakuja kuona watoto wangu wameshakuwa wakubwa hivi unawaona.
Mm. Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wanaona washakuwa wakubwa hivi.
Amen. Hallelujah.
Juu ya nini? Nilikuwa nikizaa watoto si watoto wa haramu au watoto sio wangu.
Mm. Mm.
Lakini niliishi kumaisha kuvumilia. Kwa maana Mungu ananiambia ule ndio mume wako.
Amen.
Na mimi nikaona nikibomoa nyumba
Amen. Mm.
nitaonekana niko mjinga.
Amen.
Ilibidi nijenge ile nyumba.
Mm.
Tulitoka juu ya ziki na shida, nikaacha hata Ulaya, nikakimbia state nyingine, nikakimbia Afrika nyingine, Uganda, nikatoka Tanzania.
Mm. Mm. Mm.
Nilipofika Uganda, mume wangu aliniacha na watoto, akarudi kwa mama yake.
Mm. Mm.
Miaka 2. Nimeikaa na watoto, nimejiweka ndani ya kanisa.
Hallelujah.
Nimeikaa mu maombi mukanisa.
Amen. Amen.
Nilijikuta nimefaidika kiroho yenye nilikuwa sijapata.
Amen.
Amen,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Amen.
Hii nakushuhudia ni kweli.
Mm.
Kwa vitu vyenye mume wangu alinipitishia, nikakuwa namuomba Mungu, huyu mume wangu umbakizie Tanzania, sirudi kuja hapa Uganda.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nilitumbukia tu mu maombi.
Mm.
Lakini Mungu hakunisikia.
Mm.
Mume wangu wa familia yake ameshakuja Amerika, ilibidi akuje kunitafuta Uganda.
Hallelujah.
Alipokuja Uganda, niko kanisani hivi, mtumishi wa Mungu nabii akanambia, mjakazi wangu, tazama mume wako amekuja.
Mm.
Mimi
Amen,
Hallelujah.
nimeshajua kama amekuja, lakini sikusema, ikakuwa siri yangu.
amen.
Mm.
Mungu akanambia, tazama mume wako amekuja na amefikia kwa ndugu yake.
Mm.
Nenda ukamate begi yake uinyangue mpaka ndani ya nyumba yako.
Mm. Amen.
Ukikataa kwenda kuchukua begi ya mume wako, tazama fimbo yangu iko juu yake.
Mm. Amen.
Amena.
Ndugu yangu msikilizaji, nakwambia hakuna uweze kukujengea nyumba isipokuwa Yesu.
Mm. Amen.
Utapita mshindo, utapita mziki, lakini Yesu ndiye mtetezi wetu.
Mm. Amen. Amen.
Yesu ndo anajengeaga nyumba mwanadamu.
Hallelujah.
Yesu ndo anajua kila kitu cha maisha yetu.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Juu ya kumwogopa Mungu, nilienda nikachukua begi yangu nikaileta ndani ya nyumba.
Amen. Amen.
Nilikaa ndani ya nyumba, mume wangu mimi naye hatuonanagi hivi.
Mm.
Jamani, samahani.
Mm.
Watoto msinisikilize.
Amen.
Mume wangu aliweza kunigusa hivi, naambia usiniguse.
Mm.
Ndani ya nyumba mimi naye ni moto.
Mm.
Asubuhi natoka ndani kwa maombi. Nikifika kwa maombi, Kwa pastera tunazunguka.
Mm. Mm.
Roho Mtakatifu ananiambia, mwanangu ulifanya nini? Mimi ndio nakuwa kupatishiwa haya mchumba cha maombi kila siku.
Oh God. Mm.
Ulifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Ona malaika
Hallelujah.
Amen.
alikuja alifanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Amen.
Amen, amen, amen.
Ndugu yangu, nilibadilika.
Mm. Mm.
Namwambia mume wangu, mimi sitaki tufanye hivi na hivi.
Mm.
Sitaki kitendo cha ndoa. Nilipata shida kwa ajili ya Yesu.
Mm.
Kwa ajili ya nini? Nilikuwa sina mapenzi na mume wangu tena.
Mm. Mm.
Nilikuwa tena sina, hata nikimwona muona kama adui.
Mm.
Lakini Yesu akaniambia, mwanangu, najua kama hujapataga raha mchumba wako, lakini mimi Mungu nakwenda kukupa raha.
Mm. Mm. Yes, Lord. Amen,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
amen, amen.
Amen.
Asa mimi Mungu nakwenda kukupa raha.
Mm.
Amen.
Toka leo mwanangu, wewe unaomba hivi, Baba, nirudishie mapenzi ya kupenda mume wangu.
Mm. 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 Amen.
Mungu alinirudishia mapenzi ya kupenda mume wangu.
Amen.
Aliniambia nilikuwa naomba tu nikilala mbele kulala niombe na kuamka nikiomba.
Hallelujah. Amen.
Nilikuwa nikiomba hiyo maombi, Mungu ananisikia. Na Mungu akanitendea akanijibu.
Amen.
Ndugu yangu msikilizaji, kama uko mama, uko na tatizo ya mume wako anaenda nje, wala mume wako wachofamia mume wako anakuchukia, usife moyo, usivunjike moyo.
Amen. Amen. Mm. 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 Amen. Amen.
Yesu mpatie maisha yako, atakusaidia.
Mm.
Ndugu yangu, Mungu akaniambia hivi, toka leo hatarudi kukuacha tena na kwenda kukufunga nguo yako na ya mume wako, hamtaachanaga.
Hallelujah. Mm. Amen. Mm. Amen.
Amen.
Mume wangu alikuwa akiniachaga anaenda kwa mama yake.
Yes.
Ataamka asubuhi saa 12 kwa mama yake, atatoka mchumba mama yake saa 6.
Mm.
Lakini nilivumilia.
Mm.
Sipataki pesa mume wangu, alikuwa akipata pesa sitaiona, lakini yote nilivumilia.
Mm. Mm.
Ndugu yangu, Yesu ndo anajengea mwanadamu.
Amen.
Yesu ndo atakujengea. Mimi nimeshapita mambo mengi sana, nina story nyingi sana ya kukutia moyo, ya kukusaidia ili uweze kujenga nyumba yako.
Amen. Mm. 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 Amen. Amen.
Usiwe mpumbafu, kwa maana Biblia inasema ule anayebomoa nyumba yake, eti mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake, na mwanamke mwenye akili anajenga nyumba yake.
Mm. Mm. Amen.
Amen.
Sasa ndugu yangu, usiangalie sasa bwana anaenda nje, wewe muombee tu. Shika zamu ya kumwombea, atabadilika.
Amen.
Hata kama anakupiga, shika zamu ya kumwombea, atabadilika.
Mm.
Kwa maana Yesu ndio anabadilisha mwanadamu.
Amen. Mm.
Wewe mwanadamu hawezi kubadilisha mwenzako, wala ule mwingine hawezi kumbadilisha.
Hallelujah.
Yesu atambadilisha.
Amen.
Mjakazi wa Mungu, Yesu alibadilisha mume wangu.
Amen.
Mume wangu alikuwa na tabia kunipiga na kuniacha hadharani uchi, lakini Mungu akanambia hatarudi kukugusa tena.
Mm. Mm. Mm.
Amen.
Amen. Amen.
Amena.
Amen. Amen. Mm.
Inu hatarudi kukugusa tena.
Amen.
Ndugu yangu, haingelikuwa Yesu na kushuhudia siku ya leo kama siko na mume wangu.
Mm. Mm.
Kama siko na mume wangu.
Mm.
Lakini maombi, mume wangu Mungu alimubadilisha.
Mm. Mm.
Akaniambia atakuwa akikuona hivi anatetemeka.
Amen.
Mjakazi wa Mungu, mume wangu anaweza kuikaa hivi akiniona hataki nimtoke karibu.
Amen.
Hiyo ni siri
Hallelujah.
Amen.
nakwambia nini?
Amen.
Amen.
Yesu peke yake kwa
Amen.
Amen.
ajili ya maombi.
Amen. Hallelujah.
Yesu akaweka sasa upendo mkubwa ndani ya mume wangu
Amen.
Amen.
wa kunipenda mimi, na mimi akanipa upendo kumpenda mume wangu, kwa maana ndani mwangu nilikuwa nishavunjika mwa kumwacha mume wangu.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Yesu akaturudishia ule upendo tena.
Amen.
Ndugu yangu msikilizaji, usivunjike moyo.
Hallelujah. Mm.
Kama uko mama mwenye mume wako anakwenda nje, jipe moyo.
Mm. Amen.
Mupe Yesu maisha yako.
Mm.
Mupe Yesu nyumba yako. Mupe Yesu mume wako.
Hallelujah. Amen.
Aweze kukujengea nyumba yako, aweze kukujengea, aweze kukufanyia kila kitu cha maisha yako, na utaona mkono wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Utakupitia maombi, kupitia kujitoa na kumpatia Yesu maisha yako, kila kitu kitabadilika ndani ya nyumba.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Mume wangu ananitaga mama
Hallelujah.
Amen.
na mimi namtaga papa.
Hallelujah.
Kwa ajili ya nini?
Amen.
Yesu alibadilisha maisha ya mume wangu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Hivi ndani ya nyumba yangu nina amani moja, sijui nitakwambia nini, kwa ajili ya Yesu.
Amen. Mm.
Wewe mama mwenyewe uko hapo unasema uko single, uko single mother.
Mm. Mm.
Unaweza kuwa single mother.
Mm.
Kuwa single mother sio kusema aseme sasa utajiacha ovyo uende nje, hapana.
Mm.
Unaweza kuwa uko single mother ukapatia Yesu maisha yako.
Amen.
Ni wamama wengi hawana waume, wako na watoto.
Mm.
Je, uko na watoto wakubwa, uko unaingiza mume ndani ya nyumba yako, wale watoto utawafundisha nini?
Mm.
Amen.
Hakuna.
Amen.
Wale watoto utawafundisha neno gani?
Hakuna.
Watafuata tabia zako wewe mama.
Amen.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jamani, tupatie Yesu maisha yetu
Mm.
Amena.
ili na watoto wetu waweze kuwa na mjua Yesu.
Mm.
Amen.
Ukiwa uko mama single, angalia jinsi ya kupatia Yesu maisha yako ili uweze kuokoa na roho za watoto wako.
Mm.
Bwana
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Uko mwanamke mzuri, unaweza kuwa uko single, uko mwanamke.
Mm.
Sio kusema kuwa single aseme Mungu amekukataa.
Mm.
Sio kusema uko single aseme sitapataga mwanaume tena.
Mm.
Piga magoti, Yesu atakutafutia mwanaume.
Mm. Mm.
Biblia inasema Na ule
Amen.
Hallelujah.
anayeomba mwanamke anaomba kitu chema.
Amen. Amen.
Piga magoti yako umwambie Yesu, nahitaji mume.
Amen.
Yesu atakuchagulia mwanaume hata kama una watoto, hata kama hauna watoto. Yesu atakuchagulia mwanaume mzuri mwenye atakuvuta machozi. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Utajikuta ndani ya maisha yako unabadilika, ndani ya moyo wako unabubujika Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ndugu yangu, usife moyo.
Amen.
Simama kwa miguu yako miwili kumtafuta Yesu. Mupe Yesu akili yako yote, mupe Yesu moyo wako wote, mupe Yesu nguvu zako zote, utaona atakayokufanyia. Na Mungu akubariki.
Amen. Kwa kweli dada Fatuma, mjakazi wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amen.
Ndugu msikilizaji, nafikiri umemsikiliza mjakazi wa Mungu kwa makini, na haya maneno ambayo yametoka katika uongozi wa Roho Mtakatifu, ninatumaini kubwa ya kwamba itaenda kufanya kazi katika maisha yako. Na tunawapenda sana. Sisi ni wamama ambao tunapenda jamii yetu, tunapenda kuleta maadili mema katika jamii yetu. Na hii ni kipindi ya kuhimizana katika safari ya kwenda mbingu, na ninajua ya kwamba utaendelea kusikia mengi zaidi. Mjakazi, Mungu akubariki. Mjakazi ameongea pointi mbili kubwa. Ameongea kwamba wewe mama ambaye mume wako anaenda nje ovyo, unawajibika kuvumilia hata tabia zote zile mbaya mume wako anakuwa nazo, unawajibika kuvumilia. Pointi ya pili, mjakazi wa Mungu ameongea kwamba anayejenga ndoa ya mtu ni Yesu Kristo.
Amen.
Ukiona ya kwamba mambo hayaendeki ndani ya nyumba yako, piga hatua, piga magoti na kumwomba Mungu, Yesu ataenda kutengeneza. Hiyo ndo mambo mawili nimemsikiliza mjakazi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Acha twende kwa mama presidenti wa Kwaya Upendo. Mama presidenti wa Kwaya Upendo, nina swali ya kukuuliza. Wale wa mama ambao tayari wameshachukua waume wa watu, je, unawashauri waendelee nao wala wawaache? Karibu sana mama.
Nashukuru mama kwa kunipa tena swali yenye iko hapo. Siwezi kuwapa shauri wa single mother waendelee na waume wa watu, juu kipindi ukimuumiza mwenzako roho, yani tayari pale ushakuwa nani, mtumwa wa shetani. Ujue kenye utaki wewe kikufikie, usitaki kifikie usikitendee mwenzako.
Tendee mwenzako.
Wewe kama uko single mother wa kukuweka pale juu, ukuwe kama vile nani jeto ya kwenda na leo uko na swamp, uko na swamp na swamp na swamp. Hapana. Wewe omba Mungu, Mungu akupe wako, sio unyanyase mwenzako kwa unyumba wake. Wewe kweli kama uko single mother, unaona tu mwanaume ana mke wake, iko na mke na watoto, anakuja kukugongea eti nakupenda. Kweli wewe ndio utakuwa mzuri kuliko yule mwenye anaacha? Jibu nasema hapana. Yaani akikuja vile unamwambia kwanza rudi kwako, juu mimi sitakuwa mzuri kuliko yule mwanaacha. Kipindi unaacha huyo, hata na mimi utaniacha hivyo hivyo. Ujue kama huyo anakuja tu ni kukudanganya na kukusumbua bure. Mimi nawapa shauri wa mama wasio na waume, tegemee Yesu atakupatia mume mwema. Hapa Marekani wanaume wako wengi wenye hawana wabibi na wanatamani wabibi, lakini leo uko kwa mume wa mtu, leo unakamata mume wa mama Salome, unakamata wa mama nani Kalfani, unakamata kweli hata ule mume mwenye hana bibi akitaka kuya kukusema anataka kukuoa, atakuoa na hizo tabia zako chafu. Juu hizo tabia, kama uko na hizo tabia, hata huyo mume wa kuoa hautaridhika na ule mume wako. Lakini ukipiga magoti, omba Mungu, Mungu atakushushia wako. Manake mwenye nali kataliwa kule bilishaka muda mrefu, manake yani ule naye bwana ni mwingine naye alipiga magoti, Mungu anakuletea, mnakuya muambatane, mnaenda kanisani, wanawabariki, yani wanawatilia nani mikono na mtaishi vizuri. Sio nyanyase mwenzako kunyumba bwake. Mwenzako kama aisha dhibiti, acha dhibiti, yeye ni ndoa yake, sio muuzi, sio nani. Juu ya right isikupotezee ufalme wa mbingu, juu ya njala isikupotezee ufalme wa mbingu. Omba Mungu atakupatia wako. Wasingo maza wenzangu, mimi ni single maza, lakini siwezi kuenda hiyo tabia chafu ya kwenda ovyo ovyo. Hapana, niko namlilia Mungu na nina hakika Mungu atanipa wa kunipanguza machozi.
Amen. Amen.
Amen.
Siwezi kukushauria aseme uende kuambatana na mume mwenyeko na mke wake na watoto wake ndani. Kipindi ona mkamate unafurahi, ule mwenzake kona lia, wewe ni laana ile unabeba.
Ni laana kubwa na utabakia mwelele maisha ya kwenda nahangaika na utapataka mume. Juu kila mtu inakuwa ni kisomo kwako. Wandugu wenzangu, hasa hawa wageni wenye wangani natoka Afrika, wako na pia na akili moya chafu. Anakuja yeye maanake iko tu na mawazo asema mimi huko naenda kuomesha tu waume. Yaani sikatae mtu, haukatae mtu, huyo ni mume wako. Haukatae mtu, kwa nini usimkatae? Ule sio kuko wengine unaona anakuya na mume wake, lakini jua tena mume wake ni maskini, anakutana mume wa watu mwenye baisha jenga maisha yao mzuri na huyo mama, aujue balihangaika je, aujue banasumbukaje. Yeye akikupa tu right, anakuuliza hey, vipi? Unaanza kuchamba mume wako, hey, mimi huyo mume, hey, tulikana hivi hivi, hey, hivi na hivi na hivi. Sasa ule mwenye uko unapatia ile matatizo ndio atakuwa wako, ni wabatu. Sio utoe matatizo za uongo zenye haziko hata. Unaanza chafua mume wako kusudi uangalie kama utatosha ule baba wa watu watako kangapi, ili tu juu uko kanyonya mwizi. Hiyo tabia muziache. Utakutana mtu anatoka Afrika hana mwanaume pale akuya, utafute mwanaume ku Yesu, ingia kanisani utoe matatizo yako kule ku kanisa. Kanisa iko hapa juu ya kusaidia madaipa, juu ya kukusaidia kila kitu. Ni lakini kwa kisingizio sina madaipa. Sianza kazi. Ni sasa ule baba wa watu ndio atakuwa ni asere yako kukuzia madaipa. Yeye si kwa batoto kule. Ataacha batoto yake yeye aanze gharama zako. Jibu na katala. Ndugu zangu, mtegemee Yesu. Yesu atawapa mume mwema. Kwa Yesu kuko kila kitu, kuko madaipa, kuko chakula, kuko kila kitu. Usipomtegemea Mungu utabakia na maisha ya kuhangaika. Hata unabeba ule mume wa mtu, ujue kesho hata kwa wako atatoka tu na hata lala mwako wala hata kusaidia hata kitu. Iko na madakika, iko nakupa masaa. Bibi yake akimpigia simu roho yake inadunda paf. Sasa hiyo maisha utaishi je? Utaishije mwa hiyo maisha ya wasiwasi? Unaweka ya watu ni kia watu tu. Lakini kama ni kyako utakuwa na afya fieri we peke. Ndio maana wasingo maza, jamani wa ndugu zangu, msikate tamaa. Hapa kuna waume sana wenye hawana wabibi na wenye wanatafuta wabibi, lakini mbele kwanza utegemee Yesu ndio atakupatia ule mume mwema. Sio kukurupuka tu unaenda mwangavamia. Hapana, utaenda vamia benye vivami wake. Na msikoseshe wenzenu raha. Wamama wa bunyumba wanateseka kutokana na nyinyi wamama wasio na waume. Hiyo sio tabia nzuri. Ukimkosesha mwenzako raha, na we ujue utakosa raha. Ndio mko nakutana, hata unabeba mume wa mtu haupendezi. Kwa nini? Haiko wako. Sasa utapendezaje? Huko sikia kwanza aibu ya kutembea naye basi kuone mwenye nati kuone. Sasa hiyo ni maisha gani? Jameni, tuombe Mungu atatusaidia. Na kila mtu uko na wake mwenye Mungu alimwandikia. Hapa ni bawili bawili, des adés comme les pigeons. Hauwezi kosa mwanaume. Huko wengine wenye bashakataliwa naona balishapana na madivorce, anataka naye aoe bupi. Atakuya taratibu, munaongea, unamwambia kama ni mume mwenye anakutaka. Unamwambia baba, mimi sitaki vya hivi na hivi. Kama unanitaka na una mke na unasema wewe bishaisha kila kitu, twende kanisani na serikalini. Ukiona ule mume anaitika, maana yake hapo juu mnatia mambo yote hadharani. Kila mtu akuone na anajua ule ni mke wa fulani na ule ni mume wa fulani, na hakuna mwenye atakuwa. Ile hadharani ni juu upate ushahidi tosha kama hakuna mwenye atakunyanyasa. Lakini akikwambia hapana, mimi ni wa usiku tu, mimi achana naye asikuje kukuzalia michoko. Ukienda naye mchana ukanisa, mwenye naye atakubana jamani, atakubana. Sasa kwa nini ujikoseshe raha? Na Yesu yuko pale atakupatia mume mwema. Jameni, shauri yangu kwa wanawake wote wasio na mume, fateni Yesu. Nina hakika ukimulilia hawezi kosa kukuridhisha na wako, na utamudhibiti sawa. Amen.
Mungu akubariki sana mama presidente wa kwaya Upendo. Kulingana na neno ambalo nalizungumza, hata mimi natamani nikuwe mwimbaji kabisa. Mungu akubariki sana, natamani kabisa naweza enda kwenye kwaya Upendo.
Amen.
Mungu akubariki sana mama.
Amen, amen.
Na kwa kweli msikilizaji, umesikia ameongea pointi mbili. Amesema mama, acha mwanaume wa watu, omba Mungu atakupatia wako. Na jambo la muhimu lingine amezungumza, anasema ya kwamba Wakati uko na mwanaume wa mtu, mwenye ule mume anateseka. Kwa hiyo acha kusumbua roho ya mwingine. Hiyo ndo pointi ambayo mama amezungumza. Mungu akubariki sana. Acha tuende kwa mwisho kwa mama presidente. Mama presidente, wale wa baba wanaoacha wake zao na wako na mafamilia wanatembea hovyo, mama, unawashauri wale wa baba namna gani?
Wale wa baba, mimi ninawashauri kama baba mwenyewe anabomoa nyumba yake mwenyewe, asifikiri aseme alishaibomoa, kuirudisha aseme uijenge upya inakuwa ni vitu vingine. Baba ule anaacha mke na watoto, sawa? Unaacha mke na watoto, leo unakutana ule mwanamke naye anasema mwenyewe naye hajakuwa na roho wa Mungu, anasema mimi na mimi nataka nikukomeshe, nitakubeba ku child support. Unasikia? Akishakubeba kule child support, wewe mwanaume unajikuta unakosa amani. Eh? Unakosa amani. Lakini kenye mimi naweza nikawaambia wa baba warudie kwa wake zao, tujenge ndoa zetu zidumu mpaka kwenye Mungu mwenyewe atakuja kutuachanisha.
Amen. Amen.
Nafikiri sina mengi zaidi hapo.
Mungu akubariki sana mama presidente. Mama presidente ameongea neno, amesema ya kwamba wababa ambao mmeashaacha wake zenu, kuna mambo mawili. Kuna hasara moja, wakati ukiacha mke wako ujue kwamba ukizala nje utapata child support. Na child support utapata itakusumbua, itakukosesha amani na hautakuwa na furaha kabisa. Na jambo la pili ambalo amekazia, amesema wanandoa tusimame imara na tujenge ndoa zetu. Hii ni TV Neno la Uzima, na hii ni kipindi ya kuhimizana katika safari ya kwenda mbingu. Tunawakaribisha kwenye TV Neno la Uzima, na huyu ambaye anatoka kuzungumza hapa anaitwa kwa Mama Presidente, naye ni presidente kwenye Living Water of the Valley Church. Kwa jina anaitwa Mama Kiza Lambere, mama wa mama, mama sage, mama wa mapendo, mama wa hekima, mama ambaye anajaa heshima kwa kila mtu. Kwa kweli tunakukaribisha, njoo ungane na kikundi hiki kwa ajili ya kujenga jamii, kwa ajili ya kujenga taifa, kwa ajili ya kujenga kanisa la Mungu. Karibu sana mama mwenzetu ambaye labda unaweza kuwa na ushauri ya kuweza kushauri wa mama wengine. Tunakukaribisha kwenye TV Neno la Uzima, na kipindi hiki tunakifanya kila siku ya ine. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Na huyu ambaye aliko hapa karibu yangu anaitwa Mama Wabiwa, na ni mama presidente wa Kwaya Upendo. Vile vile mama mwenye kujitoa kwa kazi ya Mungu, mama mwenye bidii, mama mwenye nguvu, mwenye hekima, mwenye busara, mama mshujaa, mama mjasiri. Kwa hiyo tunakukaribisha, njoo tujiunge pamoja kwa ajili ya kujenga maadili ya jamii yetu. Na huyu ambaye amekaa hapa anaitwa Mama Mjakazi wa Mungu Fatuma, mama mhubiri, mama evangeliste, mwenye kujaa Roho Mtakatifu, mwenye kujaa upako na mafuta ya Mungu. Na nafikiri umesikia mengi ushuhuda ameshuhudia. Kwa hiyo njoo mama mwenzangu, tujiunge pamoja ili tuweze kujenga jamii yetu. Na mimi naitwa kwa jina la Mama Mchungaji Esther Tunda. Tunawakaribisha kwenye TV Neno la Uzima. Acha tuache basi mtu mmoja kwa kusema neno la mwisho kwa ndugu msikilizaji. Karibu sana kwa mtu mmoja.
Tunashukuru tena kwa kufika kwa kipindi hii. Yenyeko pale ni kushauria pia na wababa, muheshimie mandoa zenu. Weye baba, kama uko na busara na unaheshimia mke wako, sio kwenda na gonga gonga kumilango la wajane ovyo. Juu huyo mjane naye kuko wengine wenye haiko muyesu, ukikuja kumgongea vile anasema napata, yaani anaanza piga magoti anasema hivi napata kabisa kenye nilikuwa nakitafutia chini iyulu na kia ukipatia pa chini atakupokea, manake naole anaanza onyesha bumapenzi bumwa bwa bongo. Na we baba sasa mpumbafu mwenye huko muyesu unaanza regea na bule bumapenzi bwenye buna maana. Utakia kutana bibi yako na kufezea mapenzi mwaya ya ajabu, lakini juu tu ya yule tu juu ni mwizi hata kuremba remba na buvitu bwa ovyo. Sasa anaenda kukudadadenda na bubiskuiti bwa mdalawani anakutengea tu pale, na we baba unaregea. Ni shauri ya kupatia bababa, rizikeni. Mwanaume mwenyeko muyesu aweze enda na tangatanga ovyo.
Hata unapatia mtu right, usikuwe kumwangalia kuanzia chini mpaka juu. Wewe kamata vola yako, si ulimupa right?
Mm.
Kamata vola yako, tia macho juu. Lakini baba mwenyeko mu Yesu ataanzia yule mama wa batu kuanzia kukiato mpaka juu kwa pandisha macho, shimutagongana, utenda gonga bisiki kule wala mapoto ya nani ya moto.
Mm.
Baba, na wewe tizama kwenye uko naenda. Inafaa baba napo muokoke, usikuwe na tamaa, rizika na kenye Mungu alikupa. Ule mwanamke unaenda kumuoa iko mtoto mdogo, yaani ulimuona na ukarizika naye ukasema huyu ndo wangu. Kwa nini kitu kingine kia ovyo kikutishe? Unajua mwanamke mwenye hana mume iko pale, na kama haiko mu Yesu, yani iko pale, ye jina yake ni Kanyoni.
Mm.
Akikuona anapashwa kukuvutia kwa kila yote, atabadilisha mwendo, atabadilisha sauti, anakuwa kama vile kinyonga, kama nani nyoka. Na we mwanaume mwenye kama hauko mu Yesu, ukiona gisi anaanza kujiviringita viringita, wewe ndio unaanza kugeuka geuka, mara unaanza sema bongo, mara unaanza kusema benye bikuwake, unaanza pana mashamba baba yako yenye uliacha Afrika. Kwa nini we mwanaume mwenye haupendi kuokoka? Hii ni shauri kwa wanaume. Wanaume okokeni, mkuwe mu Yesu, rizika na kenye Mungu alikupa.
Mm.
Amen.
Mungu akubariki sana mama presidente. Umenipa, nilikuwa nimesema ndio ya mwisho, lakini acha tumpatie mama presidente na ya mwisho, kisha mama mjakazi wa Mungu atatufungia kwa maombi. Mama presidente, mama amezungumza sana juu ya right. Mama, unataka sema baba wasiwe napana right wala? Karibu sana.
Hapana, hatujakataa siwape right.
Mm.
Kumpa right, unaona kuna wakati watu wakiwa wanatoka Afrika hana uwezo wowote. Anaweza akampa ile right, sio amempa right aseme njoo ageuke na wewe mume wako, hapana. Anakupa right kwa kusema akusaidie.
Mm.
Kama ni kwenda huko sokoni, mnaemea, rudia nyumbani na baba ule arudie nyumbani kwa usalama.
Mm.
Kama ni hiyo appointment, juu ulishaona huyu jo iko urahisi kwako, unaweza ukamuita ule baba na akakubeba kwa appointment na akarudia kwa usalama, na hakuna chochote kenye kitaza pitika hapo katikati. Hata sisi hapa tulikuwa hatuna wa bwana. Unamuita mtu juu ukishaambia mtu ni kaka na anakuwa ni kaka kweli. Ukimwambia mtu ni baba, mshike vile vile baba.
Amen, amen.
Unasikia? Wakati sisi wote walikuwa wanatubeba, sisi tulibebewa mpaka ile nimemaliza miaka 3, wa nne ndio mume wangu amefika. Lakini juu tulikuwa mu Yesu na kupiga magoti na Mungu akatusikia.
Mm.
Haiko aseme juu ya kukupa right ndio ufike unambeba ule bwana, hapana. Maanake wewe umekutaniwa tu huko malaya.
Mm.
Wewe ndio utamuanza juu mwanamke malaya angoji bwana akamtongoza. Yeye mwenyewe anaanza kujitongoza.
Amen.
Mm.
Sasa kwa hiyo ndugu zetu tunawaambia hiyo tabia acheni, mwapatie wanawake waolewaji wapate amani ndani ya ndoa zao.
Mungu akubariki sana mama presidente. Nami nataka niongezee kwa kweli, wamama tumeleta aibu. Kwa kweli tumeleta aibu sana katika ulimwengu wa sasa. Nafikiri mashauri yote watumishi wa Mungu wameisema hapa. Nataka tu niongezee jambo moja ya kwamba tukitembea vibaya tutakuwa tumeharibisha watoto wetu na ulimwengu wa kesho, na hata kanisa la Mungu litaenda vibaya endapo sisi wamama tukitembea vibaya. Na ukiangalia vizuri sana, yale matabia zote ni wamama ambao wanaojiita Wakristo ndo wanafanya vitu kama hivyo. Yote ni kumdharaulisha Bwana wetu Yesu Kristo. Mama Mkristo unayenisikiliza, unayekuwa na tabia kama hizo, kwa kweli tunakusii kama wamama wenzako ujaribu kuacha tabia hizo, na tunawakaribisha kwenye TV Neno la Uzima. Karibuni wote tujiunge kwa kuweza kujenga jamii, kuweza kujenga kanisa la Mungu na injili ya Bwana ipate kusonga mbele. Acha tumuache mjakazi wa Mungu Fatuma, karibu kutuombea na kuombea ndugu msikilizaji, karibu kwa maombi.
Mtakatifu, mtakatifu, Bwana majeshi, Mungu wa Israeli, tunasema asante na shukrani kwa maana uko Mungu. Hakuna Mungu mwingine, ni wewe tu. Baba, nakushukuru kwa upendo wako na wema wako umetupenda. Nakushukuru Baba kwa neema yako na baraka zako.
Hallelujah.
Nakushukuru Bwana majeshi kwa kupatia watumishi wako hekima na akili Baba ya kufanya kipindi kama hiki.
Yes. Hallelujah.
Kipindi kama hiki Baba, tazama, ni kipindi kizuri cha kutia wamama mioyo, cha kutia watu wako mioyo.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Kuna wengine wamekata tamaa, kuna wengine wamekwenda hovyo, kuna wengine wameacha njia zako, lakini Bwana Watakapokusikia maneno haya, watakapokufuata kipindi hiki, najua Bwana Yesu utaenda kutenda jambo likubwa, utaenda kuwasaidia, utaenda kuwaokoa wale wamekwenda kubeba waume wa watu, wende Baba wapatia waume zao, wale wa mama single wende kuwasaidia na kuwapatia waume, wale wa mama wameshindwa uvumilivu ndani ya nyumba, Yesu shuka na kuwapatia uvumilivu, moto unaushuke na kuteketeza kila nguvu za giza kuvunja mandoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana Yesu. Hallelujah. Yesu Kristo. Haleluya. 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 Kwa jina la Yesu. Yesu. Saidie Bwana. Kwa jina la Yesu, tukiombea ndoa ambazo zimebomoka, Baba, tunaenda kuombea ndoa zote. Baba, leta upendo ndani ya ndoa. Tunakemea nguvu zote za giza, pepo za kuharibu ndoa za watoto wa Mungu, pepo za uzinifu ndani ya watoto wa
Kama Mungu ulivyoweza kujenga nyumba yangu, shuka na moto na kuvunja ile pepo ya uzinifu
Sema katika
Mungu.
ndani ya
Kwa
jina la Yesu
wamama.
jina la Yesu Kristo wa
Kristo wa Nazareti,
Tunateketeza na kuharibu kwa jina la Yesu Kristo.
Nazareti, tunaharibu mamlaka yote ya giza, mipango yote ya kuzimu, tunaiteketeza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunateketeza mapepo ya kuvunja mandoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo shetani wa kuvunja mandoa za wamama na waume tunateketeza na kuchoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu, shuka na kusaidia watoto wako, uende kujenga mandoa za watoto wako. Ona ushetani mwovu ni mwivu, anapiganisha ndoa za watoto wako, anatenganisha mandoa nyingi. Yesu, shuka na kurehemu, shuka na kutenda maajabu, shuka na kujenga mandoa. Wale hawana waume, Baba, uende kuwasaidia, uwapatie waume.
Wape waume Baba, badilisha waume wetu na wenzetu wa mama wabadilike kwa jina la Yesu.
Wale wa mama single, uende kuwaokoa, uende kuwaokoa, uende kuwapa waume, uende kuwabadilishe, uende kutenda maajabu.
Tengeneza ndoa zetu Baba, zisimame katika misingi ya neno lako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Basi Baba, nakuonesha mandoa za wajakazi wako na watumishi wako, uende kujenga ndoa hizi. Acha Bwana majeshi uende kutawala mandoa za watumishi wako, uende kutawala mandoa za watoto wako, ili ziweze kudumu.
Haleluya. Ore boshendere kontere pai. Oh, haleluya, haleluya. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Hata shetani atakapoinuka aone Bwana ukishuka na kutenda maajabu. Baba, nakushukuru, nasema asante na kuonyesha wasikilizaji wote Baba, uende kuwasaidia na kuwawezesha kupitia kipindi hiki waweze kupata neema kutoka kwako Yesu.
Haleluya. Glory Jesus, glory Jesus, glory Jesus. Haleluya.
Na kushukuru kwa maana Mungu unakwenda kutenda mambo makubwa.
Haleluya.
Acha neema na baraka na ushirika wa Roho Mtakatifu uambatane na kila umoja aliyesikia kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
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 Basi kwa heri na Mungu akubariki. Amen.
Amen.
Amena, amena.